Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na story ambayo amekuja kuifufua tena. Huyu hapa si mwingine bali ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Anafahamika kwa jina la Abiu Kibanga. Abiu Kibanga bwana amekuja amezungumzia hii issue ya kujitoa. Ni issue ya kujitoa kwa msanii Country Wizzy, Country Boy katika lebo hiyo hapo ya Konde Music Worldwide, ambapo Abiu Kibanga bwana amezungumzia hilo swala. Amefurahishwa sana na kitu ambacho kimejitokeza mara tu baada ya Country Boy kujitangaza kwamba anataka kujitoa katika lebo hiyo, na reaction ya watu katika mitandao ya kijamii hususan watu ambao wamekuwa against na lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, watu ambao hawamkubali Harmonize kwa namna moja au nyingine. Abiu Kibanga bwana amefurahishwa sana na vitu ambavyo vimetokea despite of tetesi zote ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba kuna mambo mapya tena yamekuja yamesambaa kuhusiana na kujitoa kwa Country Boy pale Konde Gang, ambapo kuna hizi story mpya ambazo inasemekana kwamba bwana Country Boy sababu mojawapo ambayo imemfanya yeye ajitoe pale, ukiachana kwamba ameona kwamba vitu haviko sawa kwa upande wake katika swala zima la ukuaji wa career yake ya muziki akiwepo katika lebo hiyo, lakini pia vile vile ni kwamba kuna watu walikuwa wanadai kwamba Country Boy anajitoa kwa sababu alikuwa anatamani sana kurudi kufanya kazi na S2KIZZY, lakini pia vile vile kuna watu wamesema kwamba sababu ya Country Boy kujitoa ni kwamba kama vile alivyoposti Juma Lokole ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ndo walianza kusanua watu kuhusiana na hii situation katika mitandao ya kijamii, ni kwamba Juma alisema kwamba Country Boy bwana amepata girlfriend mpya wa kizungu. Sasa huyo bebe mpya wa Country Boy wa kizungu ni kwamba ana pesa to the maximum, yani ana pesa ile mbaya. Sasa kutokana na huyo msichana ambaye ana date naye sasa hivi Country Boy, ambaye inasemekana kwamba ni mzungu na ana pesa sana, ameona kwamba yeye ndiye anataka kufanya mchakato wa kumsaidia Country Boy ili aweze kufika mbali zaidi ya pale alipokuwepo kwa kutumia pesa yake. Hivyo basi akaona ni vyema asije akamfanya Country Boy awe msanii mkubwa alafu wakaja wakala interest kampuni, akaamua kumshawishi kwamba Country Boy ajitoe katika lebo hiyo. Na inasemekana kwamba Country Boy sio kwamba amejitoa free bot kama vile watu wanavyozungumza katika mitandao ya kijamii kwamba mkataba wake umeisha kwa muda wa miaka miwili. Ni kwamba kuna tweet ambayo imesambaa sana sasa hivi mitandaoni huko. Kuna mtu bwana ameposti, anakwenda kwa jina la Fumbo Khan, amesema kwamba bwana Country Boy amelipa pesa nyingi sana, ambapo tweet yake inasomeka kwamba Country Boy kalipa zaidi ya milioni 900 ili kuvunja mkataba na Konde Gang na bado akawa na vibe la furaha kwenye sherehe aliyofanyiwa. Hii ni zaidi ya uzungu. Hicho ndo kitu ambacho amesema kwamba Country Boy bwana amelipishwa milioni kibao. Na hata Baba Levo naye pia alishakugusia hii swala akasema kwamba bwana mkataba kwa kawaida kwa hapa Bongo wasanii ambao wanasainiwa katika lebo na mikataba huaga obviously inakuaga ya miaka 10. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuaga. Yaani ukiangalia pale Wasafi, wasanii wote ambao wamesainiwa pale Wasafi wana mkataba na Wasafi wa takriban miaka 10. Lakini pia vile vile ukiangalia pia hata Harmonize naye pia alisainiwa pale kwa mkataba huo huo wa miaka 10, na alivyotaka kujitoa kipindi alishasota pale, alishafanya kazi pale Wasafi kwa takriban zaidi ya miaka 5 au 6 hivi kama sikosei. Ni kwamba kwa muda huo ambao alikuwa pale WCB, alikuwa anatakiwa avunje mkataba wa miaka kama 5 iliyobaki huko mbele, ikabidi atoe milioni 500 kwa ajili ya kuvunja mkataba huo. Sasa kwa upande wa Country Boy bwana, inasemekana kwamba na yeye pia ili kuvunja mkataba wake ndio hivyo ametondosha pesa hizo, na ni kitu ambacho labda kinaweza kikawa kinawezekana kwa sababu inasema kuna hizo tetesi nyingine ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Country Boy bwana ana bebe mpya wa kizungu mwenye pesa. Sasa watu hapa wamekuja kuzungumzia hii issue ya hii tweet ambayo imesambaa inayodaiwa kwamba Country Boy ametoa takriban milioni 900 kuvunja mkataba. Huyu hapa anaitwa Six Hero Kilimanjaro anasema bwana hakuna kitu kama hicho daima. Kuna mtu hapa anaitwa Amini Saida Dash amesema kwamba bwana anunuliwe crown aweze kulipa milioni 900 kwanza, mkataba umeisha haujavunjwa, ieleweke hivyo, elimu kidogo itawasaidia, nendeni shule. Kuna mtu hapa anaitwa Abu Juma amesema kwamba bwana huyo Petimani na John Joe, John Tojo sijui amesema kwamba hivyo kwamba huyo John Tojo waunganishe pesa zao, hawawezi kulipa hizo hela.
Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli unaijua milioni 900, hebu tuache kidogo mzee. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo kwamba watu wengi sana wameona kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani, ni stories za uongo. Lakini all in all ni kwamba kinachofahamika mpaka sasa hivi kilichowekwa wazi kuhusiana na management ya Konde Gang, wamedai kwamba Country Boy bwana alisaini pale kwa muda wa miaka miwili tu, na miaka hiyo miwili imekwisha. Hivyo basi ameamua kuvunja huo mkataba wa miaka miwili umekwisha. Kwa hivyo basi ameruhusiwa aendelee kufanya kazi na kampuni nyingine na wameendelea kumpa support, na pia vile vile wamemtakia kila laheri. Kila page ya Konde Gang imeposti, hata Harmonize mwenyewe, na Harmonize amefanya party ya kumuaga Country Boy pale Wasafi. So hicho kitu bwana kimemfurahisha sana Abu Kibanga ambaye naye pia amerecord video akiwa ana appreciate the way Harmonize alivyohandle hiyo situation ya Country Boy kujitoa katika lebo yake, ambapo Abu Kibanga bwana amemsifia Harmonize sana kuhusiana na swala hilo. Hebu msikilize hapa Abu Kibanga afu tuangalie comment za wadau.
Oya Konde Boy. Unajua bwana, mmenifurahisha sana ulivyoagana na Country Boy bwana. Peaceful. Mmekaa mezani, mmeajenga, mmeamaliza. So leo sisi mjomba Chumali, Chibonge, le le le, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane nini? Nini tushindane? Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hivyo ndivyo vitu ambavyo amekuja kureact Abu Kibanga kuhusiana na hiyo situation nzima ya Country Boy kujitoa pale Konde Gang. So hivyo ndo vitu ambavyo amesema. Ameona kwamba ni vitu vya kikubwa, ni Harmonize amehandle hiyo situation matured zaidi, na pia vile vile kama vile amedondosha dongo kwa Diamond Platnumz kwamba amekuwa tokea Harmonize ajitoe amekuwa wakimponda na kumfuatilia na kumwandama, kumuita kibonge kwenye nyimbo kama vile alivyoimba ile nyimbo ya Bado Sana na Lava Lava. Amemkandia sana mule Harmonize kwamba ni kibonge, kachinja ng'ombe na vitu vingine kama hivyo, mara nipe mkono tushindane na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikitokea. So kwa yeye jinsi alichokifanya kutokana na vitu ambavyo Harmonize ameshavipitia, ameona sio swala la busara kuanzisha vita na Country Boy kisa kujitoa katika lebo hiyo. Hivyo basi amemwaga kistaarabu. Japokuwa fununu kama hivyo nilivyokuelezea hapa awali katika hii video kwamba kila mtu sasa hivi amekuwa anakuja na lake. Wengine wanasema kwamba Country Boy amelipa milioni 900, watu wengine wanasema sijui kafanya hivi na vile, lakini all in all management imeshaweka wazi swala hilo na tumeona wameachana kwa amani kabisa, tofauti na vile ambavyo Harmonize alivyoachana na lebo ya WCB. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hii issue, the way hii situation alivyoihandle Harmonize, jinsi alivyokubaliana na matokeo ya Country Boy kujitoa katika lebo yake? Unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.